Nikianza na gazeti hili la Mtanzania, habari kubwa ambayo vile vile imeweza kuandikwa na magazeti mengine lakini ikiwa na vichwa vya habari tofauti. JPM asema sitabadilika, awashangaa wanaobeza uongozi wake, asema mzee bure hajawatoka vichwani. Habari ikisema Rais Dr. John Magufuli amesema kamwe hatabadilika na msimamo wake uko pale pale, na kwamba watu ambao wamekuwa wakilalamika ni wale waliokuwa wakinufaika kula jasho la wengine. Habari hii ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani, lakini hapa kuna nukuu ikisema anayejua kuna njaa nchi hii ni rais. Mimi ndiye ninayejua wapi kuna njaa na wapi hakuna. Tanzania hii haina njaa wala watu hawana njaa. Nasema sileti chakula, kazi yetu ni kutengeneza mazingira watu waweze kujikimu. Ni nukuu hiyo ya Dr. Magufuli. Ni katika ziara yake huko mkoani Simiyu. Habari nyingine hapa, Dr. Shein afichua siri mazungumzo na Maalim Seif. Mbunge Chadema aenda jela miezi 6. Habari ikiambatana habari picha kwamba twende huku, picha hii ikimwonyesha mbunge wa Kilombero Peter Lijualikali akidhibitiwa na polisi wakati wa uchaguzi wa mwenyekiti wa halmashauri wilaya mwaka jana. Mbunge huyo amehukumiwa kifungo cha miezi 6 hapo jana. Hili ndivyo linavyoonekana gazeti la Mtanzania. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa hapa ikiandika mapinduzi ya Zanzibar. Shein asema sina ugomvi na Maalim Seif, asema hakuishinikiza ZEC ifute matokeo ya uchaguzi mkuu, asisitiza yeye ni rais halali, ndiyo maana yupo madarakani. Mapinduzi ni alama, ukombozi, sifa na uhuru kamili. Habari ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani. Habari nyingine ya mbunge Kilombero ikiwa hapa katika gazeti la Habari Leo, na nyingine ikisomeka ni ngumu upinzani kushinda Arumeru, ni kauli ya Lowassa. Ni kuna nukuu hapa, vyama vinavyounda Ukawa kila kimoja kimesimamisha mgombea udiwani, kwa hali hiyo uwezekano wa kushinda ni mdogo sana. Na hapa kuna habari picha ikionyesha Rais John Magufuli akikata utepe akiwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka pamoja na waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa kuashiria ufunguzi wa barabara ya Bariadi Lamadi yenye kilomita 71.8. Hakuna chakula cha msaada ni kauli ya Magufuli hii. Tuangazie gazeti la Rai nguvu ya hoja, likiandika hakuna njaa, NFRA yadai chakula kipo cha kutosha. Ni wakati kukiwa na tishio la wazi la njaa nchini, wakala wa taifa wa hifadhi ya chakula NFRA imedai kuwa hakuna njaa. Na hapa habari picha ikionyesha baadhi ya mazao hayo. Na habari nyingine, CIG kufikishwa mahakamani, habari ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani gazeti hili la Rai. Majira lenyewe likiwa nasema habari hiyo ya tatizo la njaa, Magufuli apigilia msumari wa moto, asema serikali itatoa chakula cha msaada bure, adai hilo si jukumu lake, asisitiza haijahusika kuzuia mvua, ataka wananchi wasipotoshwe na wanasiasa. Mbunge wa Chadema atupwa jela miezi 6. Tuangazie Jambo Leo likiandika uwajibikaji, Obama amwaga chozi akiaga nchi, apongeza mkewe, wanawe, makamu wake, wafanyakazi Ikulu, wananchi, amhakikishia Trump kukabidhiana madaraka kwa roho safi na nyeupe. Kiambatana na habari picha yake hapa akiwa anafuta machozi ni Rais Barack Obama akiwapungia mkono wananchi waliokuwa wakisikiliza hotuba yake ya kuaga taifa Marekani juzi usiku jijini Illinois, jimboni Chicago, na kulia hapa akionekana akitokwa machozi wakati wa hotuba hiyo. JPM, habari ya JPM asisitiza kuna njaa ikiwa vile vile katika gazeti hili la Jambo Leo. Lakini habari nyingine wasomi Zanzibar wasema Zanzibar inahitaji mjadala. Uhuru nalo likiwa na habari kubwa ikiandika miaka 53 ya mapinduzi leo, Dr. Shein afunguka, asema hana mrithi, aonye watakaojipitisha wanaopinga muungano hawajui asili yao.
Habari picha hapa inaonyesha Rais Dr. John Magufuli akiwasalimia wakazi wa Nyamikoma wilaya ya Busega jana wakati akiwa njiani kuelekea mkoani Simiyu kwa ajili ya ufunguzi wa barabara Bariadi Lamadi. Tugeukie basi katika kurasa za nyuma magazeti haya, kurasa ambazo zinaandika michezo na burudani. Wachezaji Yanga wakosa mamilioni. Ni wachezaji wa timu ya Yanga wamekosa mamilioni waliokuwa wameahidiwa na mwenyekiti wa klabu hiyo Yusufu Manji. Manji aliweka mezani shilingi milioni 50 endapo Yanga ingeifunga Simba katika mchezo wa juzi usiku wa nusu fainali Kombe la Mapinduzi. Na mnapo wakionekana basi wachezaji wa Yanga Haji Mwinyi na Juma Mahadhi wakiwasili katika bandari ya Dar es Salaam kutoka Zanzibar baada ya kutolewa katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi hatua ya nusu fainali na timu ya Simba. Diamond huyo Afcon. Haya, akionekana hapa katika picha yake penalty kamari ni kauli ya Lwandamina. Ni kocha mkuu wa timu ya Yanga George Lwandamina amesema hana kinyongo na wachezaji wake baada ya kufungwa na Simba. Gazeti la Majira lenyewe likiwa na habari ya Simba Azam za tambiana. Ni timu mbili zilizofanikiwa kutinga fainali za Kombe la Mapinduzi, Simba na Azam zimeanza kutambiana kuelekea katika mchezo wa fainali utakaochezwa kesho. Jambo Leo lenyewe likiandika Umoja ajivunia ubora Simba, Diamond abarikiwa kutumbuiza AFCON 2017. Hapa katika gazeti la Jambo Leo kuna Kipisi. Kipisi anapenda kuzungumzia mambo ya michezo na hapa anasema mimi ndiye mfungaji wa timu, hata ukibaki na kipa usifunge hadi nije nifunge. Haya sasa maneno ya Kipisi hayo akiwa na mwenzake hapa. Gazeti la Rai lenyewe likiwa limepambwa na kwa nini AFCON imepoteza mvuto, swali hilo likiulizwa bila shaka ukipata nakala yako utaweza kujua basi nini kimeandikwa zaidi. Lakini habari nyingine, Azam Yanga wajiulize sasa. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa ikiwa na Simba Azam pressure tupu, Yanga hasira zote kwa Majimaji, Nape ampongeza Diamond kutumbuiza AFCON. Gazeti la Mtanzania, Lwandamina siendeshi kwa presha za mashabiki. Mwambusi asema wachezaji walibweteka. Ni huyu ni kocha mkuu wa timu ya Yanga Mzambia George Lwandamina amesema hawezi kuwa mtumwa wa kuendeshwa na presha za mashabiki wa timu hiyo ambao wanataka ushindi katika kila mchezo bila kujali changamoto za mchezo wa soka. Joseph Omogi anasema hatuwezi kubweteka hadi ubingwa. Hapa katika gazeti la Tanzania Paul, kuna Wakudata. Wakudata leo wako na mwenzie hapa, rafiki yake anamwambia mimi nimesoma sayansi. Mwenzie anasema basi mimi ni zaidi yako. Anamuuliza kwa nini? Mimi nimeishi sayansi pale Kijitonyama.
Haya, ndio maana akaitwa Wakudata.
Umeona eh? Majibu yake yenyewe yanakuwa
tayari ameshadata.
Ehe. Naam, ndivyo anavyohitimisha dondoo za magazeti katika awamu hii ya kwanza Paul. Lakini katika habari za michezo, kama umeona, msanii Diamond ameweza kupata nafasi ya kwenda kutumbuiza AFCON. Ni hatua nzuri na vile vile ni fursa kwa wasanii wengine basi na wenyewe waweze kupata fursa hiyo ya kujitangaza kimataifa. Yeye kama ameenda kule, basi ni fursa ya wengine na wenyewe kupata nafasi ya